KUONDOA
Lakini che ekinto echi
lakini zilizopo miongoni mwetu.
abacha angiwe manga.
Bwana atukuzwe sana.
Tuune mwana wangu.
Tuombe Mungu.
Tata wa mwikulu mangana china la Yesu Kristo. Ndi mbele yobe tata wa mwikulu. Na bochobe nibo ochwe mbino bikyanga na mama. Bikyanga bino byobe na mango malimo. Bwana Yesu na imano mbele yobe na mbele ya yobe ng'ando. Ochwe tata. Odeshi yobe ng'ando. Inani besipika tu. Mwaneke obe enwa tata ochwe usabule yo. Odeshi yobe ng'ando etebiele. Nitende yobe enwa etebiele. Shielele tata shiola. Nisabule etebiele. Tumbakaba jina la Yesu Kristo tumwami. Amen.
Amen.
Abacha angiwe.
Bwana asifiwe.
Abacha angiwe manga.
Bwana asifiwe sana.
Naswakilwe manga luno lusuku.
Ninayo furaha kubwa siku ya leo.
Lole lusuku lwange nonile na lwa bolo.
Ni siku njema kwangu tena kuu, aidha kwetu sote.
Ama betu bose. Bamaha na mono mbele twazembeya sana.
Wamama nimeona hawa walitulizembea sana.
Lwetu lusuku.
Siku yetu
Batu bituchelela babene aswakilwe ebo ma.
watu wanastahili kuwa na furaha kubwa sana, kuwa na shauku
Ibana sashi sashi. Ilocha ni woto aswakilwe ihewa luno lusuku.
kuonyesha kwamba tunafurahia kupewa siku ya leo.
Abacha angiwe.
Bwana asifiwe sana.
Na ungwa hata byanyata maono.
Nimesikia hata jinsi maombi yalivyotembea, ikiwa kama vile watu hawapo tu.
Ete batu tabalene. Ye, batu baya olu.
Watu wameenda wapi?
Inanishishimane lungini woni tabe.
Nilikuwa najiuliza mimi nisimame niombe aidha, na wengine watafanya nini sasa?
Ino bange baso eta e. Lwetu lusuku to mango obatwala ngo amanga.
Siku yetu tuwe na shamra shamra kabisa, tusikae lele mama.
Kwani ana anafo. Ati amungu ta ale na lumya na nata ale na macha.
Kazi ya Mungu haina umama aidha ubaba, ni kazi ya wote.
Ali abe chubos. Mwikolo o oya wa kwacha nos.
Mbinguni kutaenda atakayeamini tu, uwe mwanaume uwe mwanamke.
Obe machana obe lumyana. Nga wa kwacha obe mbingwele yo.
Ikiwa umekubali, mbingu utaingia.
Abacha angi.
Bwana atukuzwe.
Angi welo.
Bwana asifiwe tena.
Tena tukuonywa ihumya. Alakini
Tunaongea neno la siku ya leo ni kuondoa lakini.
mchungaji asome yetu ikambo elo.
Mchungaji atasoma Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi 15. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza, tunasoma marefu hadi 15. Nasoma katika jina la Yesu. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuaye na kuuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu Anataka kugombana na mimi. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akamtuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalizania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujichovya ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingelilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jichovye uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Bino bitwasoma hano
Haya tuliyoyasoma hapa,
twahungwa mali maisha manamani.
tumesikia historia juu ya maisha ya Naamani.
Naamani abile mtu wa mkuluma
Naamani alikuwa mtu mkubwa sana huko kwao Shamu.
o kwa bushamu, hata mwami abila ondelele wema
Hata mfalme alikuwa anampendelea sana Naamani.
abile mtu wa vita,
Alikuwa mtu hodari kwa vita,
msoshi wa basolokoto
mkuu wa kikosi cha jeshi.
nakabile mu eta ahenga okwayo eta achi
Naye alikuwa akiondoka huko kazi itafanyika kabisa.
wase waya abile moyo mabita
Kila alipoondoka alijinyakulia ushindi.
nebolombaka byake byabile nebo ata mwene ombe abila kololo bo okubanda nabo
Kwa sababu ya uhodari wake, hata mkono wa Mwenyezi Mungu ulikuwa juu yake.
abacha anji anji bwelo
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
ni bwabile msoshi wabita lakini abile na lakini
Alikuwa mkuu wa vita, ila alikuwa na lakini.
Alakini ake abile nabo lwachi bwabibembe
Lakini yake alikuwa na ugonjwa wa ukoma.
abacha anji bwe anji bwelo
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
awo twaungwa nibo mango mabakile bayolwanya Israeli
Tunasikia kwamba wakati walipoondoka kwenda kupigana na Israeli,
bachule babunda mbunde wa mpenga ya ane msea
walishika kijana wa kike mateka.
ocho msea achulube kwa nyumba ya Naamani
Huyo binti alikuja kuwekwa ndani ya nyumba ya Naamani kama mtumwa,
ete ntomwa ieta achimwela numba
kufanya kazi ndani ya nyumba hiyo.
lakini lomo lusuko ocho mwana wa machalo chile uli Naamani
Siku moja yule binti alipomtazama Naamani,
anamona bubu bulwachi bwa bibembe wale nabo
akaona ugonjwa huo wa ukoma ambao unamsumbua.
nibwalo elelecha lyake chu itenda buolo
Alipaza sauti yake akasema kwa nguvu,
ana tena nibo itata bulanda ana manyenye
akasema, Bwana wangu, laiti ungejua,
anakile o wetu Israeli
angeondoka huko kwetu Israeli,
uli nabi Wa Mungu uli mubuchi wa Elisha
Kuna nabii wa Mungu anayejulikana kwa jina la Elisha.
anayekwa nawo
Angeenda huko angepona.
anaonena we Mungu nose nakanaona
Anaweza kumwombea Mungu na anaweza akapona.
abacha angibwe babona
Bwana asifiwe sana wapendwa.
anga atendile eyo enwa
Na ikiwa alizungumza neno hilo
nibo hali abile onge mtumishi wa mwekyo numba
ya kwamba palikuwepo na mfanyakazi mwingine pale ambaye alisikiliza hayo maneno, akasikia hayo, akaenda kwa Naamani.
anaungwa bibi anaya uli na amani Nibo waungwa byatenda olya mbonde wachule wabunjwa ole Israeli
Je, ulisikia alivyozungumza yule binti aliyeletwa mateka kutoka Israeli?
atenda makambo mabele masatu.
Ameongea maneno mawili matatu.
Atenda nibo bina bile byangene.
Amesema ingekupasa
Anga bina oswakeje
ikiwa itakupendeza,
unakile oo Israeli kwabo ole mtumishi wa mwene ombe na Elisha ana onina nabo bwaibula chibunaona
kama ikikupendeza unaweza kwenda huko nchi ya Israeli. Kuna mtumishi wa Mungu nabii anayejulikana kwa jina la Elisha, anaweza kukuombea na ukapona.
nibo awo bibyo msawolo wula ole mwami wa eyo ese ya Shamu.
Hapo hapo taarifa ikaelekea kwa mfalme, ikamfikia.
Mfalme etila ungwe bibyo
Mfalme aliposikiliza maneno hayo,
taulo shita
wala hakuwa na masito kabisa,
lumbaka abila onda ucho na amani sana
kwa sababu alikuwa anampenda na kumthamini sana Naamani,
ichangana na ake achi abile male abita
kwa sababu ya kazi aliyokuwa nayo, kazi ya vita, alikuwa anampenda mno.
abila onde una nanga bila onda manga ale na etu ya etile hao lubelo lubelo
Na ikiwa alikuwa anampenda sana, kuna jambo alilolitenda kwa haraka haraka,
atendile nibono ummandela
akasema nitamwandikia
ocho msoshi wa oo
Shami, Israeli.
Nazareth Israel
Huu mkoa huko Israeli,
no mande ela lusalango
nitamwandikia waraka.
ana mande ela nanga lola lusalango lwakilola olya
Akamwandikia waraka. Na ikiwa waraka huu uliwasili huko Israeli,
olya msoshi asomine lola lusalango
yule mfalme wa Israeli alisoma waraka ule.
mango mwaloso malola lusalango lolya
Wakati aliposoma ule waraka,
aluyungwi obakana mani
alijisikia kwamba amekosa amani kabisa.
ikolo kola yake myende
Akararua mavazi yake,
akwata misambo sambo
akakaa kabisa katika hali ya sitofahamu.
anatenda msenge
Akasema hadharani, akasema huyu jamaa kuna jambo analitafuta kwangu,
nibono bwana ali na yale malondondo ali muonda tulwani no
anataka tupigane vita.
angatendile bibi
Ikiwa alizungumza hayo,
olya wana Elisha ewenake alungwa msaulo lubelo lubelo
basi taarifa ikamfikia nabii Elisha kwa upesi.
anatenda nibo achwe ono
Akasema ya kwamba huyu mtu aje kwangu.
lumbaka lwa ee wahungwa msau waikana na ojo naobe wakola mienda msenge wanyata oko
Kwa nini umesikia taarifa kama hiyo, umerarua mavazi na kubaki uchi hadharani?
obibyo naona bachwe ono namani na yake kosi yose
Naomba aje huku kwangu upesi pamoja na kikosi chake chote.
lumbaka na ula ono omanya bile Mungu wa Israeli abecha angiwe
Haleluya! Kwa sababu akifika huko atatambua ya kwamba yuko Mungu katika Israeli.
nibo ibyakile na bala bake batu bose
Akaondoka pamoja na msafara wake wote, akapanda punda wake,
aluhelo yake punda na bakalochile mitukali bana haya
wakawasha magari, wakaondoka.
baya kojo mbambi wa mwana ombe wole mubuchi bwelisha
Wakaondoka kwa mtumishi wa Mungu aitwaye Elisha.
bakilule kama mchango Elisha.
Walifika mlangoni wakasimama.
Elisha aula nene
Elisha akatoka nje
abuchilewe emo enwa
akamwambia neno moja,
nibo enena obwela
naweza nikakwambia Naamani,
namani lumbaka lwa bobo bosongo bole nabo
kwa ajili ya ugonjwa ulionao,
wichumbe maki ng'endo mwenji
nenda ukajichomvye mara 7 katika mto wa Yordani.
aya wana ichumba chicho ng'endo mwenji
Ukijichomvya mara 7,
nabo bubulwa chiboholo
huo ugonjwa utapona.
obe mweko kalu ahose te mwana walenge
Ngozi yako itakuwa laini kama ngozi ya mtoto mchanga.
abachangibwe abachangibwe manga
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena.
lakini namane.
Naamani aliposikia neno hilo alijiuliza tena, akachacharuka kabisa.
Alwitocha manga. Longa loleka. Nishikelele ni bomango ohimana.
Nilifikiri labda atasimama
Abe elina mabo onchwe.
aniwekee mikono kichwani, aguse mwili wangu,
A ome wane mweka. Ashihone Mungu wake.
alafu amwalike Mungu wake.
Lakini nibo niyubwata maki.
Lakini tu nitoke niende kujichonja tu.
Ina o wetu ole njikitinga.
Hivi huko kwetu kuna mito mingapi?
Niki mwaungwa bicha baba.
Naamini mmesikia jinsi tulivyotaja hiyo mito.
Nibo njikita sangala manga.
Eti ni mito mizuri sana.
Sasa ono ole luki lole na bichi e.
Huko kuna maji ambayo si maji mazuri.
Imanu yetanyemo.
Ndio maana watakwenda kujichonja.
Elo tabila vile byangenda ni yetanya ta umala makima ole kwetu.
Isingewezekana nikarudi nyumbani kwetu nikajichonje kwa maji ya kwetu.
Ano kale bona bwana.
Akafikiria kwamba hapa hakuna uponyaji wangu.
Ale toto etoye.
Akasema basi turudi kwetu.
Ana elo uponda yake.
Akapanda farasi wake
Bala bange babocho nake bacho nabo babile mchabo gari bose bana kalola mabo magari.
pamoja na msafara wake, wakawasha gari zao wakaanza kurejea.
Shieta ba echile bale ole uilembo lya mboka.
Lakini walipofika njiani,
Bala bacho nabo.
wale walioambatana naye,
Inyata babele basatu bile byangeni.
kutembea wawili watatu ni vyema kabisa.
Babembe bashitele nibo. Inyata babelelele lyangene nkanja monene buusi. Abacha anjibe.
Eti kutembea wawili ni vizuri, mkanja aliona.
Basi Naamani aluhungwa lufungu.
Basi Naamani akasikia ushauri,
Nibo toto.
akasema turudi.
Bana oto.
Wakarudi, wakarudi, basi nifanye hivyo.
Toto ebasi. Niyo etabibyo. Bala bake batu bambwetile nibo. Ewe. Ana o wetile nibo ete emo eto. Ya eta eyo. Obe e ete chimu falanga chakula. Iyeta chicho chochu waebwa. Lumbaka ole abila cho aebwa na falanga na e. Vitu vya samani sana. Ibi abila cho aebwa kama aona a ete shukurani. Sasa ube ana owetile nibo ete emo eto kya mpolo lumbaka oho nibo bobobe bulwa chitonolo ete.
Wale watu ambao waliambatana nao walimuuliza swali, Bwana wetu, laiti huyu mtumishi wa Mungu angekuomba kuweka kitu cha thamani kubwa, usingekiweka?
Na
Naamini ya kwamba umeleta vitu vingi vya thamani, umeleta pesa na mambo mengine kwa ajili ya shukurani. Je, usingefanya hivyo kama angekuambia?
Ejo kyatumina ayungwa makalao to.
Hilo neno lilimfanya kujisikia ujasiri wa kurudi.
Nibo ngao to ile abale ili ichumba mala maji mayoro.
Na ikiwa alirejea, alijichonja kwenye yale maji ya Yordani.
Iyo chachilya ngendo mwenji.
Alipofikisha zile safari 7,
Ni bwana mona makuwose wakalu.
akaona nyama yake imerejea kabisa kuwa laini.
Mweko wano shekete wa mwana walenge.
Mwili wake ukarejea kama mwili wa mtoto mchanga.
Abecha angibwe.
Bwana asifiwe.
Abecha angibwe mama.
Bwana asifiwe sana.
Mweko wana amani watoa.
Mwili wa Naamani ukarejea kabisa, ukawa laini mno, na yeye akafurahi.
Ubili wange ni manga. Ebonga loswake. Ngashimo nene bibyo.
Ikiwa alipoona hayo, alirejea
Ashiotoa. Ole mtumishi wa mwana omi.
kwa mtumishi wa Mungu.
Nibona onda nichwe nishikanye masoka manamona ono Israeli.
Nimekuja ili kuja kushukuru mema ambayo nimeyaona katika nchi ya Israeli kupitia wewe mtumishi wa Mungu.
Wolobe pambi wa mwana omi. Anakanya nibo namona nibo ese yos.
Akashukuru akasema ya kwamba nimegundua na kutambua ya kwamba ulimwengu mzima
Nibo ono Israeli nosi ole Mungu wacheleli kanyibwa ni yangibwa.
Mungu astahilie kuabudiwa yuko katika nchi ya Israeli tu.
Abecha angibwe.
Bwana asifiwe.
Abecha angibwe mama.
Bwana asifiwe tena.
Nibo oni nosi ole Mungu wana nebe.
Huku ndiko kuliko Mungu wa pekee wa kweli anayestahili kuabudiwa mchana na usiku.
Wachelela kanyibwa kanyibwa usiku na chuo. Ewi wachelela nosi.
Huyu ndiye anayestahili tu.
Na olo ube Mungu wa nebe.
Hakuna Mungu yeyote anayefanana na huyu.
Abecha etu angi.
Bwana wetu asifiwe.
Abecha angibwe mana makene.
Bwana asifiwe sana.
Na angabya vile vivyo.
Na ikiwa yalifanyika hivyo,
Ojumbochwa alohona umaki.
huyu mpendwa alipona kwa maji.
Wakilwingelo Yorodani ukacholi wake waona aona
Kule alikokwenda kujichonja kwenye mto wa Yordani ndipo alipopata uponyaji wake
ichangana na anwa atenjelo la mtumishi wa mwene ombe.
kupitia neno la mtumishi wa Mungu.
Shi eta benu babochwa luno lusuku
Ila kwa siku ya leo, wapendwa wetu,
betu tatoshi emwana Elisha lo
sisi hatutamuona tena Elisha.
bope mano metu mango na metu meso na betu bikyanga tatoshi mwana okyo mambi Elisha wa mwene ombe.
Hapana. Wakati wetu na macho yetu hatutamuona kama mtumishi wa Mungu Elisha.
Shi eta ine na ube.
Ila mimi na wewe,
Ube na amani nina na amani.
wewe ni Naamani na mimi Naamani.
Inaitwa alohono maki ma Yorodani.
Mwenzetu alipona kwa maji ya Yordani,
Sasa betu tohona bile.
na sisi tutaponyaje?
Letu ihona betu.
Kupona kwetu sisi
Bishile bino bina imana ha.
ni kama ninavyosimama hapa siku ya leo.
Niwina na imana etolya mambi wa mwene ombe ole mwakuchibwa na amani.
Mimi nimesimama kama yule mtumishi wa Mungu anayejulikana kwa jina la Naamani
Mbese ya Israeli.
kwa nchi ya Israeli.
Ine waila no nkolo lono lusuku babochwa na imana ete na amani.
Mimi ambaye ninatoa tangazo hili siku ya leo ninasimama kama Naamani.
Sasa ngabya vile bibyo
Ikiwa yalitendeka hayo, haleluya,
kwa jina la Yesu.
haleluya,
Nibo tatoshi mwana Elisha lo.
hatutamuona Elisha tena.
Betu toso hona o eno ya mwana ombe.
Sisi tutapona kupitia neno la Mungu.
Mali maki malenge echibwa na mshi wa Yesu Kristo.
Yale maji ya mto Yordani yanalinganishwa na damu ya Yesu Kristo.
Mshi wa Yesu Kristo iyole mohonya betu byasona.
Damu ya Yesu Kristo ndiyo inatuponya katika ubaya wote.
Iwalo tonya mabe mose.
Ndiyo yalisafisha makosa na dhambi zetu zote hadi siku ya leo.
Na mpaka lono lusuku. Ube mlanga msengete na amani.
Wewe mwanadamu kama Naamani
Unatenda ee.
unaweza ukasema nini?
Unatenda ee ine na ube.
Unasemaje mimi na wewe?
Totende emo etu.
Tuongee neno fulani hapa.
Abe. Ati amwene omba tole mutumia.
Jamani, kazi ya Mungu tunayokwenda kuifanya ni kazi nzuri sana.
Ati angene ma. Ngatatwa ehungwa bana bale muimana anolo yelo nekolo.
Endapo hatutasikiliza hawa ambao wanasimama hapa usiku na mchana,
Tatoshimone ongotone.
hatutapata mahali pengine ambapo tunastahili kupata uponyaji.
Banu bale muimana ono lusuku kwa lusuku.
Hawa wanaosimama hapa kila leo ndio wa Elisha.
Iba Elisha. Banu iba Elisha banu.
Hawa ndio wa Elisha kabisa,
Bale motenda mbusuku na mchoko.
wanaozungumza usiku na mchana,
Bale muhona bale musawola msawa mwene ombe bikyanga byose.
wanaomba na kutangaza habari njema ya Kristo muda wowote.
Bale muona lomba kalwabe, bale muona lomba kalwane.
Wanaomba kwa ajili yako, wanaomba kwa ajili yangu.
Tabale mulala alo.
Hawajalala kabisa.
Babu iba Elisha batu ashikelwa.
Hawa ndio wa Elisha ambao tumeachiwa kabisa.
Batu ba mwene ombe.
Watu wa Mungu
Bale motoni na bikyanga byose.
wanatuombea muda wote.
Ngatatwa kwacha mano male motenjo.
Ikiwa hatutakubali yanayozungumzwa,
Alo mulusuku
siku moja
tomona chante makuli.
tutapata cha mtema kuni.
Lakini twamanya mano male motenda banu batumishi ba mwene ombe.
Lakini endapo tutaheshimu haya wanayozungumza watumishi wa Mungu, ipo siku tutauona uso wa Mwenyezi Mungu.
Lo mulusuku toyo mona bushi wa mwene ombe. Abanu babochwa bale mlobonga lo mwene ombe.
Wapendwa waliopo ndani ya kanisa,
Nyembo changene chile motokembela bama bakwayao na batata.
nyimbo nzuri ambazo wanatuimbia wamama na wababa wa kwaya,
Mlonge wangene manga.
sauti murua kabisa,
Si eta.
lakini
Lakini
uko na lakini,
ule na lakini.
unayo lakini,
Mlonge wangene.
sauti nyororo kabisa,
Lakini uleta sungulu.
lakini hujawahi kushauriwa.
Omanye ni bole na lakini.
Ujue ya kwamba uko na lakini, ile ambayo ilikuwa na Naamani.
Ada abile na nama.
Tuli mueta bitumanga mlobongalo mwene ombe.
Tunafanya mambo mengi ndani ya kanisa la Mungu.
Tuli mutanga byangine manga.
Unatoa vipasavyo na unatoa vizuri sana,
Na wiki utanga byangine manga lobonga. Ah ah. Ah ah. Bokobo bole nabo.
lakini wewe si mwaminifu.
Bokobo bole nabo bole motena ni bole na amani.
Wewe sio mwaminifu kabisa. Tabia yako inaonyesha kwamba wewe ni Nahamani.
Achimanga tuli mueta bechu.
Kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi,
Bukimbi buleo.
uimbaji upo,
Isungula bange batu.
kushauria watu wengine,
Lakini tuli nelema.
lakini tuna kasoro,
Bokobo twete.
bado tuko wakorofi kabisa.
Ubete ngeke ya sanja, isanja batu.
Wewe kama samaki ambayo inafukuza wengine.
Muntangani amujobe mweswe ngeke ya sanja.
Huko baharini kuna samaki ambaye inaitwa ngege wa kufukuza wengine.
Bajotena nibo ijo oba eswe ya nlome.
Wanasema ya kwamba ni samaki dume.
Yana ingela mbwabe bo ila.
Ikiingia kwenye nyavu zako,
Bala batekile balu yana o maki bakelele bino.
walioishi mwambao wa ziwa Tanganyika huko wanafahamu hili.
Ejo eswe yana ingela mbwabe bo ila ejo.
Hiyo samaki ikiingia nyavuni kwako, eti itachana chana nyavu zako.
Bo ila bose bo kate. Lomba kalwa e unalinge echibwa na ejo eswe ya sanja.
Kwa nini unaweza ukalinganishwa na hiyo samaki mvurugaji?
Onamana babele ba ondano bo wa ayingela haja.
Unaweza ukaona watu wawili wanapendana, wewe unakwenda kuingilia kati
Bale batolomba kalwa bobe bosobe anya basambo a.
wale watu, kwa sababu uchonganishi wako unawatofautisha.
Waluje ya ono wa e o.
Unachukua la huku unapeleka huku.
Yolo hola ole onolongo wa jama utalongo wa a o.
Unapofika huku unapaka mafuta tena unarudisha huku.
Kole na lakini.
Huko na lakini.
Ni boto umatu ito lakini tose tole mwinga na weto bola.
Tuondoe lakini zetu zote katika maisha yetu.
Lakini male mabe matole mu eta atusamba na mwene o.
Lakini ni dhambi ambazo tunazitenda kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu.
Na mwene omba tenda ni boto umatu imabe mos.
Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba tuondoe dhambi zetu zote.
Tuma to ito lakini tose to eke mwinga netu.
Tuondoe lakini zote ambazo ziko miongoni mwetu,
Twamonane na busho bwa mwene o.
tupate kuonana na uso wa Mwenyezi Mungu.
Ine shiki byole.
Mimi sijue ulivyo,
Bitu bili manga.
mambo ni mengi
Ya tusamba na mwene ombe.
vilivyomo kati yetu sisi na Mungu.
Mango unashikala ni boya ile yani twini mu eta tayaulwa mwile.
Labda unaweza ukabaki hapo ukafikiri ya kwamba kale kazambi kangu akajatajwa,
Lakini wawe mtema huo.
lakini moyo wako wewe ni mwalimu nafsini mwako.
Ale mwalimu mwabenda. Wawo manyani buhinu inile mu eta eta hino.
Umekwisha kutambua hiki nachokifanya
Eto ma ela eno ya lakini ya holana.
ndo kimesababisha neno lakini litamkwe.
Eno emwene ombe ta itola nangani.
Neno la Mungu haliji bure,
Lumbaka mango male muimana mtu nibo atendi ikambo le mwene ombe.
kwa sababu anaposimama mtu kwa ajili ya kuzungumza neno la Mungu,
Akyotocha Mungu ninatenda etubene lono lusu.
anamuuliza Mungu, nitazungumza nini siku ya leo?
Ole ungo na welo atendi ikambo fulani.
Mmoja anaweza akaambiwa zungumza neno fulani,
Ole ungo wabe ntemo na uwela nibo tendi ikambo fulani.
na mwingine nafsi yake inaweza ikamwambia zungumza neno fulani,
Na eyo ebi jacho kwa mwene ombe.
na hilo inawezekana kuwa limetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Babonchwa lono lusuku tu matu to lakini to tu ekim tu.
Wapendwa, siku ya leo tuondoe lakini zote zilizomo katikati yetu.
Sha onda batu bashiti no la mama na kitu itahola halya ashiki o a mijo mage masoka abatana.
Sijafurahia kusema ya kwamba ujioje ya kwamba yule mama akisimama pale ndo anakwenda huku na kule. Hapana, naposimama hapa najisikia furaha.
Ijo tu manto ya lwaje na lwana.
Furaha ndo inampelekea mtu kwenda huko na huko,
Na eyo ta ena twangana bope.
na hiyo haiwezi kujitokeza bure, la sivyo.
Iyungwa furaha yo ingicho bana ema ya mwene ombe.
Kujisikia furaha na shauku ni neema kutoka kwa Mungu.
Abachaji.
Bwana asifiwe sana.
Balonge bana ba mwene ombe.
Bwana asifiwe, wana wa Mungu.
Mango mato yao maboko.
Wakati utakapoondoka huko nyumbani,
Bachelewa bijotocha babale nabo abwani nobe oya kwashitendo bile.
wale waliochelewa waga wanauliza, huko ulikoenda kanisani walizungumzaje?
Botende nibo twaike chibwe ikambo iumya lakini ali mungana yetu mitema.
Tumefundishwa neno kuondoa lakini mioyoni mwetu.
Tola to lakini Ole mwene ombe asomba eto.
Zile lakini zote Mwenyezi Mungu amezichukia.
Lakini
Na amani ilimfanya kuonekana mtu wa kawaida,
nakabile mtu wa muruma.
na alikuwa mtu mkuu sana.
Shi eta bule bulwachi bwabile nabo.
Lakini kwa ajili ya ugonjwa aliyokuwa nao
Bobile bwambe amtu wa ovyo meso mabange ba.
ulimpelekea kuonekana mtu wa ovyo machoni pa watu,
Lakini mtu wa mposa
lakini alikuwa mtu mkuu sana.
ole mu etayo bita no sana kayo hema oko.
Alipokuwa akiondoka vitani huko, anajinyakulia ushindi.
Twatenda nibona mwene ombe na kilumbaka lwabila byabile mu eta abila be aobo okwake obana na eyo ese yabashaka.
Tunasema Mwenyezi Mungu pia kufuatana na uhodari aliyokuwa nao, basi mkono wa Mungu ulikuwa juu yake kwa ajili ya nchi ile ya Shamu.
Ete bechubange bituna etabyangeno meso mamwene ombe.
Kadhalika na sisi tunaweza tukafanya yaliyo mema machoni pa Mungu.
Mwene ombe iswakilwa na yetumi amu.
Mwenyezi Mungu kufurahi na huduma zetu.
Mwene ombe iswakilwa na bitoli muituma machi amwene ombe.
Mwenyezi Mungu kufurahia jinsi tunavyokwenda kujituma kwa kazi ya Mungu.
Nalinganya bechubange twakashihona malwachi mali mangana yetu mitini.
Naamini ya kwamba sisi tunaweza tukapona magonjwa katika mioyo yetu.
Namshiwa Yesu iyo so abechunosi.
Damu ya Yesu Kristo ndiyo itatuosha kabisa.
Benu babocha soko chasi tachikwikana.
Wapendwa, siku zote hazifanani.
Eno elwa elo mboto kwatelechi.
Neno hili litusaidie,
Ekwatelechi obe.
likusaidie wewe na linisaidie pia, na litusaidie sote.
Ekwatelechi na ine. Na ekwatelechi bechu bose. Na eyu eno ya mwene ombe.
Na hilo ndilo neno la Bwana.
Aba.